Kadiri watu wanavyoongezeka duniani, ndivyo pia uhaba wa ajira unavyoendelea kuongezeka. Duniani kuna zaidi ya bilioni 8 za wakaaji, na ukiangalia kwa sasa nchi ya India inaongoza kuwa na wakaaji wengi, sio tena kama vile China katika miaka iliyopita, ila kwa sasa India inaongoza kuwa na watu wengi. Ila usijali, zipo aina za kazi unazoweza kuzifanya pasipo kuajiriwa. Ni kweli kuna aina mbalimbali za kazi ambazo unaweza kuzifanya na zinaweza zikaongeza kipato chako na kukupatia fedha unazozihitaji. Ila swali kubwa linalobaki ni hili: nifanye kazi gani ambayo haihitaji kuwa na mtaji pale mwanzoni ninapoanza? Mpendwa wangu, ninapenda nikukumbusha kwamba zipo aina za kazi ambazo unaweza ukazitumika kama vile daraja la kukuvusha, kukufikisha kwenye kazi unayoipenda sana. Kuna kipindi ambacho unaangalia kazi na malengo yako ambayo ungependa kuyafikia, unakuta kwamba ni makubwa sana na unahitaji mwanzo. Ndo watu wengine wanaiita mwanzo, sema nitafanyaje wakati mimi sina mwanzo? Ila ninataka nikupatie aina za kazi ambazo unaweza kuzifanya mwanzoni pasipo kuhitaji kuwa na mtaji, na hizi unaweza ukazitumika kama vile daraja la kukufikisha mahali ambapo unapoenda. Kazi ya kwanza, aina ya kwanza ya kazi ambayo unaweza kuifanya pasipokuwa na mtaji wowote ni kazi za kidijitali. Miongoni mwa kazi za kidijitali ni pamoja na kazi za uandishi. Unaweza ukawa mwandishi wa vitabu, hauhitaji kuwa na mtaji wowote mwanzoni. Unaweza ukaandika, alafu baada ya kuandika unahitaji kupata mhariri na unatafuta mtu wa kusapoti ile kazi kwa ajili ya kulipia zile gharama za uhariri, au kama hatalipia gharama za uhariri analipia gharama za uchapishaji. Na hiyo ni aina ya kwanza ya kazi ambayo unaweza kuifanya. Katika kazi hii tu ya kidijitali kuna vitu kama vile kuedit picha. Watu wanahitaji uedit picha zao. Unachohitaji tu ni kuwa na kompyuta au simu yako. Kupitia simu yako, kupitia kompyuta yako, unaweza ukafanya aina hizi za kazi, kwa sababu huko katika kazi za kidijitali pia unaweza ukatumia mitandao ya kijamii. Unahitaji kupata mtandao connection, unahitaji kupata connection wifi yako, au kama hauna unaweza ukatafuta mahali ambapo palipo na wifi, marafiki wakakuazima wifi yao, mtandao wao ukishaupata unaweza ukatumika aina hizi za kazi pasipo kuhitaji na kuwa na mtaji wowote ule. Pasipo mtaji wowote unaweza ukazifanya. Hiyo ni aina ya kwanza ya kazi ambayo unaweza kuifanya. Pamoja na ile, kuna mambo mengine ya kujifunza mle katika aina za kazi za kidijitali ambazo unahitaji kuzifanya, na hizo zitakuingizia pesa pasipo kuwa na mhali wowote yani pasipo kulaumu mtu yeyote. Aina ya pili ya kazi ambayo unaweza kuifanya ni kazi ya kitaaluma au ya kielimu. Inawezekana unajua zaidi ya lugha moja. Unaweza ukaanzisha darasa lako la kufundisha watu lugha na wakakulipa. Inawezekana. Mwanzoni kuna mbinu ambazo unaweza kuzitumia. Mwanzoni unaweza ukafundisha watu 5, watu 10 bure, alafu wale ndio wataanza kutangaza kazi unayoifanya, na utajikuta kule mbeleni umeshakuwa na wanafunzi wengi ambao unawafunza lugha ambazo unazijua. Wale wanaohitaji watakuja na utawafunza. Anza bure, baada ya bure anza kuchochea pesa ndogo ndogo, alafu baada ya pesa ndogo ndogo itageuka kuwa taaluma na watu wataanza kulipa pesa kwa ajili ya kujifunza zile lugha unazozitoa kama vile huduma. Kwa hiyo niseme kwamba aina ya tatu sasa ya kazi ambayo unaweza kuifanya pasipokuwa na mtaji wowote ni kazi za kujituma. Kazi za kujituma, kuna mitandao au kuna tovuti kwenye internet ambazo zinakusaidia. Kuna peji ambazo zinafanya utafiti. Unafanya utafiti, unajibu maswali yao, alafu kama vile Swatbucks ambazo unaweza ukajibu kwa utafiti wao, alafu wakakulipa kwa muda ambao umeufanya ukijibu maswali yao. Zile ni makazi zilizo kwenye mitandao, ni kazi za kujituma. Kazi nyingine ya kujituma ambayo unaweza ukafanya pasipo kuhitaji kuwa na mtaji wowote ni kazi za kutumia nguvu yako. Unaweza ukatafuta mahali ambapo utaajiriwa kazi za kusafisha nyumba, unahitaji kazi za kusafisha mavazi, kufua mtaani, unapitapita kwenye mtaa unauliza ni akina nani wanaokuwa na kazi ambayo ni ya kusafisha, ya kufanya kazi zote ambazo unaweza ukazifanya. Nilipokuwa nikifundisha kanisani, kuna mtu mmoja ambaye nilizungumza naye, hakuwa peke yake, walikuwa wengi kwenye ibada. Halafu nikaonesha kwa watu walio vijijini kuna makazi ya kutumika kwenye mashamba, vibarua natumika, wanakupa kibarua unakitumika. Halafu fikiria kama unaishi mjini, halafu ukachukua bango ukaandika kwenye bango unasema hapa tunafanya kazi zote, ukihitaji watu wa kufanya kazi zote njoo hapa, unaweka na namba. Naamini watu watakuita kwenye simu, sababu ikiwa uliandika kazi zote, ina maana uko tayari kwa chochote kile, kazi yoyote ile iliyopo, ili mradi uingize nini? Uingize pesa na ambazo zitakusaidia kufikia kile unachokihitaji. Kama ni kutumika kwenye choo utatumika, kama ni kubeba mizigo utabeba, kama ni kupakua kwenye magari utapakua mizigo, ili mradi tu uingize nini? Uingize kipato. Kumbuka, unaweza kufikia malengo yako, unaweza kutimiza malengo yako pia. Inategemea tu namna unavyojituma. Rafiki unayenisikiliza, wako watu ambao wamefanikiwa, ila tunavyoona, tunaona maisha yao ya sasa namna ambavyo wamefikia malengo yao, ila kuna vitu ambavyo hatujui walivyoteseka kabla ya kufikia malengo yao. Aina hizi tatu za kazi ambazo unaweza kuzitumika bila kuwa na mtaji wowote, nimependelea nizichangie pamoja na wewe ili kwamba zipate kukusaidia, kwa sababu hata sisi pia zilitusaidia hapo kabla na tukafikia sehemu fulani ambako tumeshafikia siku hii ya leo tunapozungumza na wewe. Sijui ni aina gani ya kazi ambayo unayoitarajia na ambayo ungetaka mojawapo ya hizi ambazo nimezitaja iwe daraja ya kufikisha kwenye kazi ile. Nitafurahi sana kukusoma kwenye comment. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata masomo yetu. See you. Lakini jifunze.